Na mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la tatu na mada ambayo tunazungumzia katika juma hili ni mapambano, ikiwa ni katika wiki ya Julai 13 hadi Julai 19. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutamtambulisha mwalimu wetu, kisha baadaye atatubariki kwa ombi.
Asante sana mwalimu. Kwa majina mimi naitwa Joshua Ndubi ya Kamsingi. Nitakuwa mwalimu mwenza siku ya leo na karibu kutusikiliza. Hebu na tuamini na tuombe. Baba wetu aishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje wakati huu wa leo. Asante kwa sababu ya uzima ambao umetupatia, na wakati huu tunapoenda kuangalia neno lako ambalo linaongea juu ya mapambano. Yesu muumba wetu Mungu, tunakuomba kwamba utupatie hekima, utupatie maneno na utupatie mwongozo ili tuweze kusoma neno lako na wale ambao wanatusikiliza liweze kugusa roho zao na kuwaleta karibu na ufalme wako tunapokungojea urudi mara ya pili. Twaomba na kuamini katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amina.
Amina.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Marko sura ni ya pili aya ni ya 27 hadi 28, na nitasoma. Inasema, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Tutaweza kuangalia kwa kina, mapana na marefu. Je, anapozungumza haya anarejelea nini? Tutaweza kuangalia dondoo ya muktadha huu kwa kina, mapana na marefu. Kwa hivyo nakuomba popote ulipo usije ukatoka. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ina mada inayosema kumponya mwenye kupooza, ikiwa ni katika kitabu cha Marko sura ni ya pili aya ni ya kwanza hadi 12. Mwalimu, sijui kama unaweza kutufahamisha mawili matatu kuhusiana na siku ya Jumapili.
Aya, asante sana mwalimu kwa nafasi. Kabla hatujaenda kwa siku ya Jumapili, ningependa kurejelea hapo mwanzoni katika siku ya Sabato mchana, mwandishi wa lesoni anatupatia muktadha wa lesoni hii ama mafunzo haya. Yesu ako katika nyumba moja na amefanya uponyaji, lakini baada ya kufanya uponyaji Yesu anakabiliwa na mapambano. Mapambano ni kutoka kwa familia yake na kutoka kwa walimu na rabii, walimu ambao walikuwa wakati huo, walimu wa dini, wasomi walikuwa wanamkabili Yesu na kumuuliza maswali mengi ama kuweza kuleta mambo ambayo walikuwa wanajaribu kupambana na Yesu. Walikuwa wanajaribu kumtoa makosa, na hapo ndio muktadha wa hiyo lesoni. Tukienda katika siku ya Jumapili ambayo inasema kumponya mwenye kupooza, na fungu ambalo linatuongoza hapo ni Marko 2, uanzie fungu la kwanza mpaka fungu la 12. Hatutasoma yote, lakini nitakariri kwa ufupi kwamba mtu ameletwa ambaye amepooza katika ile nyumba ambayo Yesu alikuwa, na kwa sababu hakukuwa na nafasi ilibidi watoboe paa la nyumba ama dari la nyumba ili kumpitisha.
Dari. Naam.
Na wanapomfikisha huko, Yesu anawaangalia, na anapowaangalia anaona watu wako na imani kubwa sana kwamba hawakupoteza, hawakukata tamaa hata baada ya kupata kwamba nyumba imejaa na hakuna nafasi. Walitafuta njia ya kila aina ya kumfikia Yesu, na Yesu anapowaangalia akaona imani yao.
Na mwalimu, katika aya ya 5 inasema, naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Yesu alipoangalia imani yao na imani ya yule mtu ambaye alikuwa amepooza, alimwambia kwamba dhambi zako zimesamehewa. Sasa huyu alipoletwa kwa Yesu, kuna mambo mawili alikuwa anahitaji.
Jambo la kwanza, mwalimu alikuwa anahitaji nini?
Unajua pale ambapo pengine mtu ni mgonjwa, ukimpeleka kwa apate matibabu na ni kusudi lako aweze kupata uponyaji.
Uponyaji.
Lakini tunaona Yesu anafanya kitu kingine hapa, kwa sababu hapati tu uponyaji wa kimwili mwalimu, anampatia pia uponyaji wa kiroho, kwa sababu anamwambia dhambi zako zimesamehewa. Licha ya kuwa Yesu aliweza kumponya kule kupooza kwake, anaweza kuzifuta zile dhambi zake na kumwambia dhambi zake zimeweza kufanya nini? Kusamehewa. Kwa hivyo pale ambapo tunamwendea Yesu mara nyingi, je, kusudi letu ni gani mwalimu?
Vile mwalimu amesema ni kwamba huyu ambaye alikuwa amepooza, kwa kizungu paralytic, alienda kwa Yesu na alichukuliwa kwa Yesu na usaidizi ya jamaa zake na marafiki zake, ambayo inatuonyesha umuhimu katika maisha ya kukuwa na familia ambayo ni supportive, familia ambayo inamtambua Yesu,
Naam. Ambayo inamtambua Yesu pengine, alafu inakuelekeza kwa yeye.
inakuelekea kwa Yesu.
Naam.
Alafu tunaona hivi, huyu alikuwa na mahitaji, hitaji la kimwili, hitaji la kiroho.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo tunapoenda kwa Yesu, tunaenda na mahitaji, hata kama tusiende tu na mahitaji yetu ya kimwili, Kuna pambano hapo.
Kimwili, naam. Kabisa.
Yesu anapofanya hili jambo la ajabu, hajamalizia hapo na hajakosa kukabiliwa. Yesu anakabiliwa na walimu wa dini.
Naam.
Hawa walimu wa dini wanafanyaje? Wanamwambia ati wewe.
Ukisoma 7 inasema, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Kwa hivyo wanakuwa ni kana kwamba wanaulizana wenyewe mwalimu. Nakumbuka hawa ni walimu wa dini. Inakuwaje walimu wa dini mwalimu, pale ambapo Yesu anapatia watu uponyaji wa kiroho, hili hawalitambui? Lile ambalo wanalitambua ni kwamba huyu mtu pengine ana nguvu zingine ambazo labda wao hawana. Kwa hivyo wanaanza ile makabiliano makali kama vile ambavyo umesema mwalimu. Ni kana kwamba wameshikwa na kinyongo. Ukisoma 8 inasema, mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiria hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako.
Yesu anathibitisha kwa umati kwamba yeye ndiye ako na nguvu ya kuponya dhambi. Japo hawa walimu wa dini walikuwa na mashaka, walikuwa na shauku na pia kinyongo, lakini Yesu anathibitisha kwa kufanya nini? Kwa kuwauliza hivi, kwa sababu alikuwa amesoma nyoyo zao. Yesu anaweza soma nyoyo zetu.
Mwalimu, hakuna kilichofichika kwa Yesu
Yesu ako na nguvu ya kutusoma hata akili zetu.
kabisa.
Kwa hivyo vile tumekaa hapa, Yesu anatuona na anatujua, na hata wale watazamaji wetu, Yesu anakujua maisha yako. Sasa hao walimu, Yesu anawatangulia na Yesu analeta nguvu zake, halafu anawauliza hivi, je, ni lipi lipo rahisi? Ni kusema dhambi zako zimesamehewa ama kusema
Jitwike godoro na uondoke.
na uondoke? Kumbuka aliletwa kwanza, lakini sasa Yesu anamwambia jitwike godoro na uondoke.
Naam. Na uende
Na kwa sababu ya imani yake, yule ambaye alikuwa amelemaa alisikiliza hayo na imani yake ikamponya.
kabisa. Unaona 12 nasema, mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe.
Sasa hapo kwa lesoni upande ya siku ya Jumapili kuna swali ambalo limeulizwa hapo chini na nataka kulisoma na tuongelee kwa dakika moja kwamba dini ya ukweli inasimamia nini?
Naam.
Tunawezaje kuwa waangalifu ili kuepuka mtego ule ule ambao watu hawa waliangukia, yaani wale walimu wa kidini na wale Wafarisayo waliangukia kwa huu mtego.
Naam.
Kushikilia sana desturi za dini kiasi kwamba hawakuona kile kilichokuwa muhimu zaidi katika dini ya kweli, jambo ambalo lilikuwa muhimu sana. Kumbuka huyu mtu amekuja ni mgonjwa, labda ameumwa, labda amesumbuka sana, anataka atembee, anataka apate uponyaji. Lakini hao walimu wa dini wanasema, wewe uko na nguvu gani Yesu, wewe uko na nguvu gani ya kusema unasamehe dhambi? Badala ya wao kuhusika kwa ule uhitaji ama ile hitaji ambayo yule mlemavu alikuwa nayo.
Mwalimu, unapata mara nyingi kama sisi ni walimu ndio, kuna walimu wengine kwingine, ama kuna wale ambao wanajiita ni Wakristo. Kuna watu ambao wana mahitaji. Badala ya kutekeleza ama badala ya kufanya jambo kukirimia yale mahitaji, tunawaambia tutawaombea. Mtu labda hana chakula, lakini unamwambia nitakuombea, na pengine una shilingi 5 ambazo unaweza kumkabidhi ili aweze kupata hata kopo la maji, lakini unamwambia nitakuombea mwalimu, na labda hata baada ya kumwambia nitakuombea, labda hata uende kutimiza ile ahadi ya kumwombea. Kwa hivyo kuna kitu ambacho tunajifunza hapa mwalimu, licha ya kuwa hawa watu tunawatosheleza kimwili, vile vile kuna mafunzo ya kiroho ambayo tunaweza kupata pale. Na ndiposa ukisoma katika kitabu ni cha Yakobo 1:27 inasema dini ya kweli ni ya kuwatembelea wale ambao ni mayatima, wale wajane, mambo kama hayo mwalimu, kuweza kukua wa manufaa kwa wengine, si kwa sababu ya sisi mwalimu.
Na wajane.
Unajua mara nyingi tunakuwa na ule ugonjwa wa mimi mimi mimi. Kumbuka hili ndilo ambalo lilikuwa tatizo la shetani mbinguni, kwa sababu alikuwa akijitazama mwenyewe, hakuwa anatazama zaidi ya yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Kwa hivyo iwapo tutakuwa na ugonjwa kama huu mwalimu, tutakuwa tunafanya kile kile ambacho viongozi hawa wa dini ambalo walikuwa wakilifanya mwalimu.
Na sisi kama Wakristo, walimu sisi tukiwa mmojawapo,
Naam. Kabisa.
tumefunzwa katika hiki kifungo na katika huu utendaji wa Yesu ya kwamba wakati watu wanakuja kwetu na mahitaji, tunaangalia kwanza hitaji lao la kimwili ni gani. Hawana chakula, labda hawana makazi, labda hao watu wamevunjika kiroho, na tunahitaji hayo tuna fulfill, tunatimiza hayo mahitaji yao.
Naam. Tunatimiza mahitaji yao kabisa.
Na baada ya hapo tunaangalia kiroho. Yesu alimwambia kwamba dhambi zako zimesamehewa.
Dhambi
Sasa kwa vile hatuwezi sisi kusamehe dhambi, Yesu pekee ndiye anasamehe dhambi, tunawaombea.
tunawaelekeza kwa Mungu ambaye anaweza kuwasamehea dhambi mwalimu.
Anaweza kuwasamehe.
Kwa hivyo tunakuwa sisi ni kioo cha jamii mwalimu, na tunakuwa ni sisi ni watu ambao tunawaelekeza watu ili waweze kupata msaada kutoka kwa Yesu.
Kioo.
Ninaona ni kinaya kwamba kuna watu ambao hawaoni mahitaji ya wengine, na pale ambapo labda mtu anasaidia wanaanza kuwa na kinyongo. Inakuwaje mwalimu, nikisaidia mtu unasikia vibaya? Je, una roho, una utu kweli mwalimu?
Sasa hiyo pia inatuelekeza kwa hawa hawa walimu wa dini ambao Yesu amesaidia ule ambaye alikuwa anahitaji, na badala yao kusema Yesu asante kwa sababu huyo mtu amesumbuka kwa siku mingi sana, umemsaidia, wao wanamkashifu.
Naam.
Sasa mimi ndaweza linganisha hao wenye wako na kinyongo kwa yule ambaye anasaidia wahitaji kulinganishwa na hao walimu ambao Yesu anawarekebisha.
Ambao wanaanza kumhoji Yesu, inakuwaje wewe, nani kakupa nguvu za kusamehe?
Nani
Mwalimu, mambo mapambano yanaanza pale.
mapambano ndio yanaanza hapa. Alafu tukielekea Jumatatu, ile fungu la Yakobo 1:27 ambayo ilikuwa inasema dini ya ukweli isiyo na dosari yoyote.
Na mwalimu. Naam.
Kwa hivyo dini yetu ikuwe kama dini ya Yesu. Yesu asingekuwa ambaye hakuwa na dosari yoyote. Yesu ambaye hakuwa anahusika na malumbano. Yesu ambaye alikuwa amejawa na upendo. Yesu ambaye anajitenga na dunia. Yesu ambaye alikuwa pasi na kujigamba na pasi na doa lolote.
Na doa lolote kabisa mwalimu.
Na mwalimu, siku ya Jumatatu ni kumwita Lawi na swali juu ya kufunga. Ukisoma katika kitabu ni cha Marko 2:13 hadi 22, mwalimu, tunakutana na Yesu pale anamuita mtoza ushuru, na watoza ushuru ni watu ambao sifa zao hazikuwa ni sifa nzuri. Ukisoma katika ufafanuzi wa sheria ya kidini ambayo ni Mishnah Tohorath, inasema hivi: ikiwa wakusanya kodi waliingia katika nyumba ama vyumba vilivyo ndani yake vinakuwa najisi. Kwa hivyo ni ishara kwamba pale ambapo Yesu alienda kushiriki na mtoza ushuru huyu, ni kana kwamba alikuwa akijitia unajisi. Mwalimu, tunaona Yesu akitangamana na wenye dhambi. Je, ni kipi ambacho kilimchochea?
Ni kipi ambacho kimemchochea Yesu kutangamana na hawa watoza ushuru, hawa wenye dhambi?
Naam. Naam.
Tunaona watoza ushuru walikuwa wameajiriwa na ile serikali kandamizi ya Kiroma ama Kirumi.
Naam. Mwalimu, unajua pale Kenya ukisikia wale watoza ushuru wanakuja, unapata watu wanatoka mbio, wanasema wale watu ndio hawa, wanatoka mbio kwa sababu kuna tabia labda zingine ambazo labda wakiwapata hujalipa kodi, labda wanakufungia biashara,
Ehe, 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 ehe. Wanakufungia biashara yako, ehe, wanachukua mali yako, ehe, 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 mhm, mhm.
labda wanataka rushwa, labda wanapondaponda vitu. Tumeona vitu vikipondwapondwa. Kwa hivyo sifa zao ni sifa ambazo hazisemeki vizuri mwalimu. Kwa hivyo kama hizi sifa tunaambiwa pia wakati ule sifa zao zilikuwa tu kama hizi.
Hata walimu ana waandishi wakati ule, waandishi wa sheria na waandishi wa dini walimuuliza Yesu na wakashangaa, kwa nini yule mtu anadhangamana ama anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Naam.
Na nitasoma jibu la Yesu ambalo ni jibu la muhimu sana, jibu la ajabu sana ambalo linatufunza hata sisi, la kutia moyo kabisa.
Naam. Na la kutia moyo. Naam.
Pengine mwalimu, watu wanaweza kukuona wewe unatangamana ama unatangamana na wale maybe wale watu kwa huko nje ambao kwa jamii ambao hawasemeki vizuri.
Kwa jamii ambao hawasemeki vizuri, tunaweza sema kimabano wa dhambi mwalimu, na labda ni mtu wa kanisa.
Wacha tutoe wa dhambi. Wacha tutoe mfano. Wewe mtu wa kanisa.
Kwa hivyo wale watu wa kanisa wanakuangalia wanasema huyu jamaa
Wanasema alionekana miongoni mwa mahali kulikuwa na sherehe fulani.
labda sherehe fulani, hawajui labda nini kimekupeleka kule mwalimu, labda ni utumishi. Lakini tunajua pia tunafaa kuwa waangalifu pale ambapo tupo, lakini ni vizuri kutangamana na hawa watu, hatupaswi kuwabagua kama mwalimu.
Yani tusiwatenge.
Tuwalete pamoja, na unajua tukiwaleta pamoja jina la Mungu litainuliwa iwapo tutawaelekeza kwa Yesu Kristo.
Yesu anawajibu na kusema kwamba yeye ni kama daktari na yeye anawatafuta wale wagonjwa ama anatangamana na hao wagonjwa ili kuwaponya kutoka kwa dhambi na madhaifu yao.
Naam.
Na tunaona wakati watu walikuwa wanatangamana na Yesu wakitoka huko hawakuwa sawa tena.
Naam. Walikuwa wanabadilishwa mwalimu,
Tuko na mwanafunzi ambaye alikuwa anaitwa Levi,
ambaye ni Mathayo mwalimu.
ambaye ni Mathayo.
Naam.
Alikuwa mtoza ushuru,
Toza ushuru. Alipokutana na Yesu alibadilika.
alimbadilika.
Kwa kutazama Yesu unabadilishwa kuwa kama yeye, kutoka utukufu hadi utukufu mwalimu.
Yesu hitaji lake na nia yake kubwa ni kutangamana na hao watu hata kama ni wenye dhambi na wenye dosari ili kuwabadilisha.
Naam.
Lakini waandishi kwa mtazamo wao wa binadamu walifikiri kwamba haikuwa sahihi na haikuwa sawa Yesu kutangamana na wale watu ambao walikuwa wenye dhambi.
Kwa hivyo tunaweza kusema pengine jicho la Yesu si kama jicho la mwanadamu. Kwa hivyo Yesu vile anavyomtazama mwanadamu anaangalia uwezo ambao anao, iwapo ataipokea neema ya Mungu mwalimu, kwa sababu tunajua neema ya Mungu inaweza ikambadilisha mtu, anawacha kutenda maovu na anaanza kutenda lililo jema. Kwa hivyo binadamu tunaweza mtazama mtu kwa pengine macho ya kibinadamu, ila Yesu anaangalia hata zaidi mwalimu. Kuna uwezekano watu wanaweza kuwa labda wamesema hautafanya hili, hautafanikiwa, labda masomo yako yataendelea, lakini Mungu akikutazama anaona una uwezo fulani.
Mwalimu, kwa hivyo pengine tunaweza kujifunza kutokana na hili.
Kabisa tunaweza kujifunza kutoka kwa mfano wa Yesu kwamba tusiangalie udhaifu sana wa watu, bali tuangalie nini ambacho kinaweza kutokea kwa huyu ambaye ni mdhaifu ama huyu mdhambi. Ni njia gani ambayo tunaweza kuwa na mguso kwao ili wabadilike wakuje katika zizi la Yesu.
Mwalimu, kuna kisa kingine ambacho kimeelezwa hapa kwamba mtu pengine ana nguo ambayo imeraruka, anaenda anatafuta pengine ni kiraka cha kitambo, anashonelea kiraka kingine mpya. Mwalimu, inakuwa vipi na hili mwalimu? Je, kuna hatari gani kushonelea nguo juu ya nguo ambayo imezeeka ama nguo kuukuu?
Kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu na divai mpya katika viriba vikuukuu. Ni namna ya kuvutia kiasi gani ya kutofautisha mafundisho ya Kristo na viongozi wa dini. Inaonekana jinsi njia za walimu zilivyokuwa zimepotoka. Hata dini ya kweli inaweza kugeuzwa kuwa giza ikiwa watu si waangalifu.
Mwalimu, unajua pale ambapo unapiga kiraka kwa kiraka kipya kwa kiraka kuukuu, unapata kwamba ile nguo ikitaka tena kutoka itatoka na sehemu kubwa. Kwa hivyo ni vizuri mtu kupata vazi mpya ili aweze kuwa na pengine mwanzo mpya mwalimu. Kwa hivyo kuna mafundisho mengine ambayo pengine tumeyashikilia ambayo hayaendani sawa na neno la Mungu. La kufanya ni kuyaachilia ili tuweze kupata kile ambacho Mungu anahitaji.
Na kwa divai pia sawia na kiraka kwa nguo kuukuu, ukiweka divai mpya kwa divai ya zamani ni kwamba unaharibu utamu ule ile divai.
Naam. Naam. Unaharibu utamu wa Na mwalimu, sijui kama una jambo la ziada. Iwapo hauna, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne, Bwana wa Sabato. Mwalimu, kitabu ambacho tutasoma ni kitabu cha Marko sura ni ya 2 aya ni ya 23 na 24. Mwalimu, tunakumbana na watu hawa ambao wanazidisha mapambano. Mwalimu, tumeona Yesu pale ambapo anajaribu kumponya mtu na kumsamehe dhambi zake, anakabiliwa na mapambano, walimu wa kidini na wengine wengine. Tumekuja katika siku ifuatayo tukapata kwamba Yesu anatangamana na wadhambi. Kunakuwa na watu ambao wanasema inakuwaje huyu ni mwana wa Mungu na anatangamana na wadhambi. Kwa hivyo mapambano bado yapo. Hebu basi tuje siku ya Jumanne tuweze kujua, je, ni kipi ambacho kinajiri pale ambapo wanajaribu kumutafuta ama wanajaribu kutafuta kosa kwa Yesu wakitumia Sabato. Mwalimu, sijui kama unaweza ukatupasha mawili matatu.
Haya mwalimu, ningekuomba utusomee
Naam.
Marko 2 soma 23 mpaka 28.
Naam. 23 inasema, ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato? Akawaambia, hamukusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana haja na kuona njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kuliwa ila na makuhani, akawapa na wenziwe. Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Sasa hapo tunaona kisa ambacho wanafunzi wa Yesu wanapita katika shamba la ngano na pengine walikuwa njaa na wakaweza kufanya nini?
Kuchukua masuke na kuyala.
Kuchukua masuke na kuyala huko.
Naam.
Sasa ndio Mafarisayo wanamshutumu Yesu ama wanashutumu wanafunzi wake. Wanasema, wanauliza Yesu, Yesu, kwa nini wanafunzi wako wanavunja Sabato ama wanafanya lile lisilofaa siku ya Sabato? Tunaona kwamba walikuwa na aina kwa dini ya walikuwa na sheria 39 ambazo hukuweza Siku ya Sabato.
Zile sheria. Naam. Nakumbuka sheria ya Mungu ilikuwa moja, lakini kwa ile moja walikuwa wameitafutia vijisheria vingine vya kuweza kuwakandamiza watu mwalimu.
Yesu anawajibu, na Yesu akiwajibu anatumia mfano wa Daudi ambaye alikula mkate mtakatifu. Alafu Yesu anaendelea kusema hivi, mikate ya waonyesho. Huo ni mwandishi wa lesoni anasema kwamba mikate ya waonyesho iliondolewa siku ya Sabato. Kwa hiyo huenda safari ya Daudi ilikuwa ni kutoroka kwa dharura siku ya Sabato, na badala ya wao kukufa kwa njaa, Daudi akachukua mkate na akauila. Lakini ukiangalia vizuri vizuri, hawakufaa kuila kwa sababu ilikuwa
Naam. Makuhani wale ndio walikuwa.
ya makuhani wale.
Naam.
Lakini tunaona wakati wa dharura aliweza kufanya nini? Aliweza kuchukua, ilimlazimu achukue hiyo mkate.
Ilimlazimu aweze kula. Naam.
Sasa Yesu anatoa hoja kwamba ikiwa Daudi na watu wake walikuwa na haki ya kuvunja na kula nafaka, Yesu anaelezea zaidi kwamba Sabato ilifanywa kwa manufaa ya wanadamu, si kinyume chake, na kwamba msingi wa dai lake ni kwamba yeye ni Bwana wa Sabato. Mambo mbili, Yesu ni Bwana wa Sabato, na mambo ya pili, Sabato ilifanywa kwa manufaa ya wanadamu. Kwa hivyo
Ndiposa hata ukija katika uumbaji tunapata Mungu anamuumba mwanadamu kwanza, kisha baadaye anaiumba Sabato. Hakuanza Sabato ndiposa akamuumba mwanadamu
Sabato ndio ni muhimu, lakini mwanadamu anakuja kwanza. Masilahi ya mwanadamu yanakuja kwanza,
kwanza. Kwa hivyo kuna mambo ya dharura ambayo pengine hayawezi kuepukika mwalimu.
hayawezi kuepukika.
Iwapo ni siku ya Sabato, tunajua kama tulivyosoma wiki jana katika kitabu ni cha Luka 6:9, tukaona kwamba Yesu alikuja kutenda mema, hakuja kutenda yasiyo mema. Kwa hivyo anaweza akatenda mema hata ikiwa ni siku ya Sabato mwalimu.
Yasiyo mema.
Kwa hivyo tusije tukajilimit, hatuwezi kumsaidia mtu mwalimu, kisa na sababu ni siku ya Sabato, ikiwa ni jambo la dharura liweze.
Kweli.
Mwalimu, unajua unapata mtu labda pengine hako hali mahututi, unapaswa kumpeleka hospitali. Labda wewe una gari, unamwambia sikupeleki kwa sababu ninaelekea kanisani.
Kanisani.
Unamwacha yule mtu ambaye anataka matibabu ya dharura.
Dharura kabisa.
Mwalimu, ni vizuri umpeleke hospitali, na iwapo muda utakuruhusu uelekee kanisani. Lakini iwapo pia muda hautaruhusu, utakuwa umefanya jambo ambalo ni la kumtukuza Mungu, kwa sababu umefanya lililo jema siku ya Sabato.
Kuna kisa kingine, tusome Marko 3, usome 1 hadi 3.
Inasema akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza.
Wakanyamaza.
Naam mwalimu.
Lakini na tunaona mwisho Yesu anahakikisha na anathibitisha kwamba ni jambo la muhimu kufanya mema siku ya Sabato.
Naam mwalimu.
Na hili linafanyika, Yesu analidhihirisha na analionyesha kwa kufanya uponyaji.
Naam.
Na pia tunaona pia anasamehe dhambi siku ya Sabato. Pia tunaona anaponya vile tumeona, na tunaona anatenda mambo mengine siku ya Sabato.
Naam.
Kwa hivyo na chenye anatufunza hapa ni kwamba kutenda mema na kuokoa maisha kunafaa zaidi kama shughuli za Sabato. Sasa vile tunavyochukulia Sabato kuwa muhimu, pia tuchukulie kutenda mema na maisha, haswa mambo ya maisha kuwa muhimu.
Naam. Maisha ya Naam mwalimu, unajua haitakufaidi kutunza Sabato alafu labda umemchukia ndugu yako, labda haujamfanyia hiki na hiki. Kwa hivyo inatupasa tuweze kuwa, kwa kimombo wanasema holistic, yaani mambo ya kijumla tu, yani tusije tukawa tunachukua tunapatia umuhimu Sabato, mengine
Mhm.
Tunarudi nyuma. Kwa hivyo tumuombe Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kutekeleza yote mwalimu, tusije tukakuwa tunainua amri moja juu nyingine chini.
Mhm. Mhm. Chini.
Tunajua zote ni sawa, na anayevunja moja amevunja zote mwalimu.
Mhm. Amevunja zote.
Kwa hivyo ni jambo la kushangaza kwamba wanapanga kumuua Yesu na ni siku ya Sabato, lakini wanataka kumwambia Yesu asije akaponya.
Mercy.
Kwa hivyo wao wanataka kumuua Yesu ambaye analeta uponyaji.
Kumuua Yesu, wokovu na uponyaji.
Kwa hivyo vitu hivi viwili mwalimu haviingiani kabisa.
Mhm.
Kwa hivyo tunajua nuru na giza haviwezi vikatangamana.
Kabisa.
Ndiposa hawa watu pale ambapo wanakutana na Yesu hawamtaki, kwa sababu yeye alikuwa anawaonyesha makosa yao, na hao ni watu ambao walikuwa wanajiona wao ni wasafi, hawakuwa wanapaswa kukua na dosari yoyote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo pale ambapo wanakutana na mtu ambaye labda kidogo alikuwa na uelewa zaidi ya wao, alikuwa anatenda mema zaidi ya wao, walikuwa wanaona huyu mtu ni tishio.
Mhm.
Kwa hivyo Yesu anakuwa tishio kwa walimu hawa.
Na wanataka kumuua.
Mwalimu walifanya kila jitihada za kutaka kumuua.
Je, kuna vile katika maisha yetu ya Ukristo kama wanasabato ama Wakristo kwa jumla, kuna uwezekano kwamba katika roho zetu tuko na njama, ama saa zingine hata kimawazo tunakuwa na njama za kuwaua wale ambao huenda ikawa sio mauaji kabisa, lakini kuwaweka chini wale ambao ni
Mwalimu, unajua hata ukitazama hii yenyewe kumuua Yesu, kuna vile ambavyo tunaweza muua Yesu kutoka katika mioyo yetu mwalimu, bila hata sisi kujua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwalimu, kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu ni kumuua Yesu.
Mhm. Mhm.
Ukisoma katika kitabu ni cha Waebrania 6:6 inasema kwa kutenda dhambi tunamsulubisha Yesu msalabani.
Mhm. Tumemsulubisha Yesu.
Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba sisi tunamuua Yesu kama Mafarisayo, lakini si kumuua ile ya kimwili, kiroho mwalimu, kwa sababu punde pale ambapo Roho wa Mungu anatuongelesha na tunazidi kumzuia, kama vile ambavyo tutasoma siku natumaini ya Alhamisi, ni kana kwamba tunamuua Yesu kwa kutenda dhambi mwalimu.
Ah. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo sisi na Mafarisayo hatutakuwa na tofauti yeyote mwalimu, tutakuwa tu tunarudia historia ya Israeli mwalimu.
Mhm. Mhm. Sasa funzo kwa katika wiki hii ni kwamba Mungu na Yesu ndiye Bwana wa Sabato.
Naam, kabisa
Fanya yaliyo mema siku ya Sabato, tukikuwa na nafasi ni halali.
ni halali.
Kwa hivyo kukikuwa na jambo la dharura na linahitaji our involvement, tafadhali tuweze kuwajibika, tunaweza kujitokeza na tuweze kuchukua mkono wetu na tuweze kuchukua hatua ili kuleta manufaa katika maisha.
Naam.
Hilo ni sawa na kutunza Sabato.
Mwalimu, nakumbuka jina la Mungu likitukanwa wakati fulani pale ambapo tulikuwa tunatoka kanisa na mzee mmoja wa kanisa akawa ameulizwa kuweza kumsaidia mtu, lakini akakataa kumsaidia kwa kisingizio kwamba hawezi akafanya lolote siku ya Sabato.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua sasa huyu jamaa ambaye alikuwa asaidiwe alianza kuhoji, je, hii ni kanisa ambao mnaenda hivi ndivyo ambavyo mnafunzwa?
Mhm.
Hamwezi hata mkamsaidia mtu.
Mhm.
Kwa hivyo unaona jina la Mungu likaanza kutukanwa kwa sababu ya huyu jamaa ambaye hakutaka kumsaidia mtu kwa sababu kisingizio ni siku ya Sabato.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu huyu alikuwa anataka usaidizi wa dharura ila hakupata.
Ila hakupata.
Mwalimu, siku ya Jumatano ni kisa kinachodakiza katikati ya kisa kingine, sehemu ya kwanza, na tutaoanisha hii na ya siku ya Alhamisi ambayo ni kisa kinachodakiza katikati ya kisa kingine, sehemu ya pili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo
Sio tuta.
tutaviweka kwa mukhtasari hivi vyote mwalimu, katika kitabu cha Marko 3:20 hadi 35 mwalimu.
Aha. Mhm.
Kuna kitu fulani pale ambacho tunajifunza pale mwalimu. Sijui kama una jambo ambalo ulijifunza katika siku ya Jumatano na Alhamisi.
Mhm. Jambo ambalo nilijifunza kwanza ni kwamba katika hiyo Marko 3:20 mpaka 35, kwanza ni kwamba familia ya Yesu wanakuja na wanataka kumfunga Yesu na kumchukua pembeni kwa sababu wanafikiri Yesu amekuwa kichaa.
Naam.
Ni kwa sababu gani? Sababu Yesu alikuwa ameenda muda bila kukula, lakini alikuwa anafanya kazi ya kugusa Maisha na mioyo za watu. Tuliona anafukuza mapepo kwa nguvu ya Mungu, lakini anaambiwa kwamba na walimu na Mafarisayo ya kwamba nguvu zake ambazo anafukuza mapepo ni
Nguvu za kipepo. Kwa hivyo
nguvu za kipepo.
Wanasema zile nguvu za Yesu pengine ni nguvu za kipepo, si nguvu halali.
Ehe.
Naam.
Sasa wanapoweka hilo shtaka, Yesu anarudi na kusema hivi, je, shetani anawezaje kupigana na shetani?
Wanasema kingdom divided can never stand. Kwa hivyo hakuna vile ambavyo shetani anaweza kumpiga shetani ili kujidhihirisha.
Can never stand. Ehe. Hawezi. Ehe.
Naam.
Yesu anaendelea chini, alafu anasema hivi kwamba yule ambaye anataka kuingia ndani ya nyumba na weza kumshinda mwenye nyumba ama mfalme, lazima kwanza mfunga, na baada ya kumfunga ndio aweze kufanya nini?
Naam.
Kumkabili. Inayodhihirisha kwamba lazima Yesu anaingia ndani ya ufalme wa shetani na kumfunga
Ili aweze kuangamiza ngome yake.
ngome yake na kumshinda na kuweza kufanyaje?
Naam.
Na kuweza kuwaweka huru wale ambao wamefungwa na shetani. Kwa hivyo katika siku ya Jumatano ni kwamba jambo la kwanza walimuita Yesu kwamba yeye anaponya ama anafukuza mapepo kwa nguvu ya pepo, lakini Yesu anarudi baadaye na kuwafanyaje? Kuwa disapprove,
Yaani anajaribu kuambia sivyo.
sivyo, kwa sababu yeye ni nguvu wako nazo ni za Mungu, na hakuna vile shetani anaweza kupigana na shetani.
Naam. Hazitumii nguvu za Beelzebuli mwalimu. Kwa hivyo anazitumia nguvu za Mungu.
Alafu pia hapo kutoka Marko 3:28 mpaka 30, tafadhali mwalimu soma kwa haraka na kwa sababu ya muda. Marko 3:28 mpaka 30, tuone ni dhambi gani ambayo haiwezi samehewa.
28. Naam, 28 inasema, amini nawaambia dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote. Bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele.
Hapo kifungu imetuambia kwamba yule ambaye atakufuru Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ikiwa unaita kazi ya Roho Mtakatifu kazi ya shetani, basi hautamsikiliza Roho Mtakatifu, kwa sababu hakuna mtu katika akili yake timamu anayetaka kufuata uongozi wa shetani. Wale walimu na Mafarisayo na waandishi walikuwa wamedoubt Yesu, walikuwa na mashaka, walikuwa wamemshuku Yesu, na yeye ni Mungu, ametumwa na Mungu, lakini wanamshuku.
Walikuwa wanamshuku Yesu. Naam.
Inawezaje katika maisha yetu ama katika maisha ya Ukristo kwamba tunaona utendaji wa Wakristo wenzetu na tunaweka mashaka?
Mwalimu, unajua pale ambapo Roho Mtakatifu anazidi kutuzungumzia, tunazidi kumsukuma nje, basi tunakuwa tunafanya dhambi kama hii. Kwa hivyo haina nafasi tena ya Roho Mtakatifu kuweza kutuzungumzia maishani mwetu. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamuonyesha Yesu kama Mungu, lakini walifumba macho wasitake kuona ishara ambazo alikuwa akifanya. Wanasema yeye nguvu zake ni za Beelzebuli, mwalimu, jambo ambalo
Linatia wasiwasi sana.
linatia wasiwasi. Naam.
Aha.
Siku ya
Sana sana katika maisha ya Ukristo.
na mwalimu, siku ya Alhamisi ni kisa kinachodakiza katika kisa kingine, sehemu ya pili, Marko 3:31 hadi 35.
Aha.
Tunaona familia ya Yesu ikisema kwamba Yesu ana kichaa mwalimu.
Aha.
Inakuwa vipi?
Inakuwa vipi? Mashaka.
Na mwalimu.
Aha. Kulikuwa na mashaka. Hawakuwa wanaamini kwamba huyu ni mwana wa Mungu ambaye anafanya kazi ya Mungu.
Naam.
Wao walikuwa wanafikiri Yesu amerukwa na akili, amekuwa kichaa.
Naam.
Yeye hali kazi yake tu ni kuondoa mapepo, kuhubiri tu.
Kuhubiri tu na Naam.
Inawezekana familia yake kuona kwamba huyu mtu amekaa kanisani sana, yeye ashughuliki hata na kujitunza ama kutunza wenzake, yeye kazi yake tu ni kuhubiri, kazi yake ni kukaa kanisani.
Naam.
Lakini hilo ndilo jambo ambalo Mungu ametuitia. Anasema kwamba nimekutuma shambani mwangu Mavuno ni mengi, ufanye hiyo kazi. Familia isikuwe kizuizi katika kazi ya Mungu.
Na mwalimu kabisa.
Ipeane nafasi ili ufanye kazi ya Mungu. Hii ndio inatufunza. Mara nyingi katika historia ya Wakristo tumejikuta tumetengwa na ndugu na familia zao vile kulikuwa wakati wa Yesu.
Wakati wa Yesu. Naam.
Hapa tunaambiwa na tunatiwa moyo kwamba tusikufe moyo. Tuamini Roho wa Mungu, tuamini nguvu za Mungu ili itusaidie katika kuendeleza kazi ya Mungu. Yesu anawaita wale ambao wanatenda kulingana na sheria na matakwa ya Mungu kwamba wao ndio ndugu na jamaa zake. Kwa hivyo sisi wale ambao tunatenga ama tunatenda kulingana na matakwa ya Mungu, kulingana na sheria za Mungu, ndio ndugu na dada katika Yesu.
Naam, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni katika juma hili, japo kwa muhtasari. Natumai mnazidi kubarikiwa. Tutatamatisha kwa ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa wale ambao tumeweza kujifunza katika siku ya leo. Umeweza kutuambia kwamba tuweze kukutumainia ili nguvu zako zikaweza kufanya kazi katika maisha yetu. Zaidi ya yote, tunajua kuna mapambano ambayo yanazidi hata sasa. Shetani anajaribu kukupinga na kutupinga sisi, lakini kutokana na nguvu zako tutaweza kumshinda iwapo tutakubali damu iliyomwagika msalabani. Zidi kutuosha na kutusafi ili tuweze kuwa weupe, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amen.
Amina.
Amen. Asante sana.
Barikiwa.